Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi chetu cha Mkono wa Bwana, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu historia za watu mbalimbali na ni mambo gani wamepitia, ni mapito gani wamepitia, katika shida hizo zote walizopitia, ni namna gani wameona mkono wa Bwana katika maisha yao. Kumbuka upo nami Rebecca Dennis kama mtangazaji wa kipindi hiki, na siku ya leo niko na mgeni wetu Wisley. Habari ya leo?
Ni njema kabisa. Habari za leo?
Nzuri.
Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi katika kipindi hiki.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru leo umekuja kututembelea kidogo tujue historia yako ya maisha iko namna gani.
Ndiyo. Oh, nimefurahi sana, nitashare pamoja nanyi.
Karibu sana. Sasa kabla tujaendelea, tunaomba tupatie ombi.
Asante sana. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninapoyaeleza matendo yako makuu sasa, acha mmoja wetu akatiwe moyo kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Kwa kuanza, wakati tunaongea uliniambia kuhusu kitabu ambacho umeandika kinasema Jangwani Kuna Neema, kitu kama hicho.
Ndiyo, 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 ni kweli.
Uliwaza nini kwanza mpaka ukaamua kuandika kitabu? Hakijatoka bado, lakini lile wazo la wewe kuamua kwamba niko tayari kuandika kitabu ilikuwaje?
Ndiyo, ndiyo. Kitu kikubwa ambacho kilinifanya niamue kuandika kitabu, niliona kwamba watu wanapitia mapito magumu sana, na mapito hayo magumu ambayo watu wengi wanayapitia, wanaona kwamba hakuna neema, yaani wanaona kama vile Mungu haoni. Kwa ufupi, wamekata tamaa. Kwa hiyo kitabu hiki cha Katika Jangwa Kuna Neema ni kitabu ambacho kimeanza kueleza namna maisha ya jangwani yalivyo, kwa sababu jangwani hakuna maji, jangwani kuna ukame mkubwa sana jangwani, jangwani hakuna mimea pia. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo kuna taabu kubwa. Sasa maana ya kwamba jangwani kuna neema ni kwamba maisha ya jangwani, kando ya kwamba ni magumu, lakini unaweza ukakutana na ziwa ambalo linaitwa Oasis Lake. Kwa hiyo kumbe hata jangwani kunaweza kukawa na maji, lakini unaweza ukakutana na mti unaitwa Baobab Tree. Kwa hiyo kumbe hata jangwani kunaweza kukawa na nini? Na mimea jangwani. Kwa hiyo katika muktadha huo nikaandika kitabu ambacho kinaitwa Katika Jangwa Kuna Neema. Kwa hiyo hata kisa ambacho nitasimulia leo ni moja ya visa vizuri sana ambavyo vipo katika kitabu hicho, Katika Jangwa Kuna Neema. Asante sana.
Wisley, na kwa jinsi tulivyoongea, historia ya leo unaiongelea kwa niaba ya wazazi wako kwenye ndoa yao mpaka ulipokuja.
Ndiyo, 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 ndiyo. Exactly, ni kweli.
Sasa unaweza kuniambia kwanza, nyumbani kwenu mko wa watoto wangapi?
Nyumbani kwetu tuko watoto 6,
Wasichana wote wangapi?
wasichana 5 na mvulana mmoja.
Wavulana?
Yes, na huyo mvulana ndo mimi.
Kwa ni bahati kwa mzee kupata mtoto wa kiume. Tuambie kidogo, imekuwaje leo mpaka umeamua kushare na sisi kama ulivyosema hapo awali kuhusu historia hii ya
Ndiyo. Labda kabla sija share kidogo hili ambalo nataka kusema, niseme hivi. Familia yoyote ile ambayo ina baba na mama, moja ya baraka kubwa sana ambayo wanatarajia kuipata ni mtoto. Kwa hiyo wanapokuwa na familia alafu wasipate mtoto, hiyo nyumba mara nyingi haiwi na amani. Kwa hiyo dhumuni langu kubwa leo, ninatamani nimtie moyo mtu mmoja ambaye yuko kwenye familia hana mtoto. Ninatamani nimtie moyo mtu mmoja ambaye anapitia changamoto hiyo, nimwambie kwamba mkono wa Bwana hata leo upo. Kuna siku ataitwa mama na kuna siku ataitwa baba.
Amina.
Right.
Sasa tuelezee ilikuwaje?
Sasa ilikuwa hivi, baba yangu anaitwa Elihudi Sadick, kwa sababu mimi naitwa Wisley Elihudi Sadick, right? Na huyu mzee alisoma mpaka kidato cha 4 miaka hiyo, na alipomaliza kidato cha 4 akaandika barua pale Usa River, Arusha, chuo kikuu chetu cha kanisa, kwenda pale kusoma shahada ya teolojia. Na wakati huo aliambiwa aende na shilingi 18,000 kama ada ya kuweza kusoma. Unaweza ukaona namna ambavyo maisha yanabadilika kutoka 18,000 mpaka sasa hivi ni milioni 1 na kitu inaenda.
Yalikuwa tofauti sana mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo maisha yanabadilika. Sasa wakati huo 18,000 yule mzee ananiambia ilikuwa ni fedha nyingi sana. Kwa maisha waliokuwa nayo hakuweza kupata ile fedha. Kwa hiyo alipofika kidato cha 4 maisha yakaishia hapo, hakuendelea tena na shule. Baada ya hapo akaoa mwanamke, mama anaitwa Ana, binti mzuri kabisa huyo mama. Na alipomuoa yule mwanamke akamwambia, kuna jambo ambalo nilitamani kufanya sikuweza kulifanya, na jambo hilo lilikuwa ni kusoma teolojia. Kwa hiyo hitaji langu kwa Mungu, ninahitaji tupate mtoto wa kiume ambaye ataenda kufanya lile jambo ambalo mimi nilifanya nini, nilishindwa. Na yule mzee ananiambia akasema, huyo mtoto wa kiume atakapozaliwa ataitwa Wisley au Rebmann.
Kwa hiyo mwenzangu, wewe kwanza tayari ulikuwa ushapangiwa maisha yako kuanzia hata kabla hujazaliwa,
Na yani nilishapangiwa kitu nitakachokifanya na nilishapewa na jina kabisa ya kwamba nitaitwa mtu fulani, unaona. Kwa hiyo hitaji lake likawa azae mtoto huyo ila awe wa kiume. Na kwa nini wa kiume? Ili afanye exactly.
kile alichoshindwa kufanya.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo mambo yalivyoanza hivyo. Kwa hiyo 86 wakaoana baba na mama. Sasa walipooana, Mungu akawabariki, mwaka ule ule wakazaa mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Esther. Sasa unaweza ukafikiria hapo kwamba mtoto huyo wa kwanza ambaye amezaliwa ni wa kike, na kumbuka hitaji lao lilikuwa azaliwe mtoto wa nini? Wa kiume. Kwa hiyo mtoto alizaliwa, mtoto anapozaliwa katika familia kwa kawaida ni furaha, lakini mimi tu nikuambie kwamba kwa baba haikuwa furaha, na haikuwa furaha kwa sababu ameona kwamba malengo yake yanafanya nini? Yanayeyuka. Sasa mbona amezaliwa binti? Sasa ujue wakati mwingine tunawaza katika mtazamo wa kiubinadamu, na ndio maana hata Mungu anasema tukiomba, sema mapenzi ya Mungu yafanyaje. Kuna kitu kingine unaweza ukaona ni chema kabisa, lakini tafakuri zetu na za Mungu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yako. Kwa hiyo akazaliwa binti anaitwa Esther.
Sasa hiyo iliweka mtazamo gani
Hiyo kwa mzee haikuleta mtazamo mzuri. Na kwa nini haikuleta mtazamo mzuri? Alikuwa anataka mtoto huyo tu ila awe wa kiume.
mmoja? Kwa sasa hivi mipango yake inabadilika.
Kwa hiyo sasa anaona mipango inabadilika. Wakati nikiwa chuoni tulifundishwa kitu kimoja kwamba kawaida katika maisha una plani, lakini kuna mambo yanapotokea inabidi ureplani, upange upya tena, unaona. Kwa hiyo sasa ile plani ya mwanzo ikawa imefanya nini sasa? Imevurugika, plani ikaanza upya tena.
Wakati mara ya pili sasa ikawaje sasa mara ya pili?
Ndio. Right. Mara ya pili sasa ilivyokuwa ikawa kwamba tutafute mtoto mwingine. Kwa hiyo akaamini kabisa ya kwamba sasa hii mara hii atazaliwa mtoto wa nini? Wa kiume. Yaani hiyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo mama akachukua ujauzito 87 tena, aliyezaliwa akawa ni mtoto wa kike tena, anaitwa Neema. Unaona sasa hapo mambo yalivyokuwa. Mtoto wa kwanza alivyozaliwa kidogo haikuwa na shida sana, lakini mtoto wa pili tu alipozaliwa akawa mwanamke tena, tayari ugomvi ukaanza katika familia. Yaani ndivyo ambavyo ilikuwa hivyo. Maisha ya furaha pale nyumbani yakaanza kupungua. Na sasa ujue watu wengi huwa tunavyoplani mambo tunawaambia watu. Kwa hiyo yule mzee aliwaambia watu bwana kwamba ninataka kijana wa kiume mmoja tu ambaye huyo nitahakikisha anaenda kusomea teolojia. Ndipo ambapo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza sasa ukaona sasa majirani sasa wanaanza kusema sasa, mzee Elihudi bwana malengo yameyeyuka. Unaona sasa mambo yalivyokuwa hapo. Mawifi sasa, unafahamu mambo ya wifi yalivyo. Wakaanza kusema sasa, vipi wifi sasa mambo Yanakuwaje? Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hapakuwa na amani.
Kwa hiyo hiyo inatufundisha pia kwamba muda mwingine ni vyema kufanya mipango kimya kimya.
Ninaweza kusema ndiyo, muda mwingine ni vyema kufanya mipango kimya kimya, japo nimewahi kuhubiri mahali fulani ya kwamba tunapaswa kujifunza kushuhudia kabla Mungu hajatenda.
Lakini sasa kama babako alishuhudia kwamba atapata mtoto wa kiume na anataka mtoto mmoja tu, tayari ana watoto wawili wa kike.
Mwishoni nitakuambia kuna majibu matatu ya maombi. Nadhani nitakuwa nimejibu hilo swali vizuri.
Karibu.
Kwa hiyo baada ya kuzaliwa yule binti wa pili, sasa plani ikafanyika tena sasa kwamba mbona malengo sasa yanafanya nini?
Tafute tena mara nyingine.
Yanayeyuka. Kwa hiyo mama akachukua ujauzito tena 89. Mimba ya tatu akazaliwa binti tena, anaitwa Victoria. Unaweza sasa ukaona hali sasa hapo. Na ukumbuka hapo jina liliandikwa toka 85 kwamba azaliwe mtoto wa kiume ataitwa nani? Wisley. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ina maana hawa wanaozaliwa sio, yani wanapewa majina mapya siku hiyo kwa sababu hawajaandaliwa nini?
Sio.
Majina yao, kwa sababu jina lililoandaliwa ni Wisley Sadick, mtoto wa kiume ambaye atafanya kile ambacho baba alikuwa akifanyeje? Akifanye. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo akazaliwa mtoto wa tatu, na Victoria huyo alipozaliwa kwa kweli ugomvi ulizidi. Unajua kila jambo linakuwa na hatua. Kwa hiyo alipozaliwa mtoto wa kwanza ugomvi ulianza, wa pili another milestone, tatizo likakua, wa tatu sasa tatizo lilikuwa katika kiwango kwamba mama sasa alikuwa anatishiwa mambo hayo mawili, kurudi kwao au mzee kufanya utaratibu mwingine. Unaona sasa hapo inapokuwa hivyo. Na nimejifunza jambo kwa hilo, tunapaswa kuwa na subira katika mambo. Ni jambo la muhimu sana, hasa tukizingatia kwamba Mungu anaiona kesho yetu zaidi ya sisi ambavyo tunaifahamu.
Sasa hatua kama ulivyosema, ugomvi unazidi kuongezeka kwa kadri anavyozidi kuzaliwa.
Ndio. Kwa kadri mtoto anavyozaliwa.
Alafu sasa sio yule aliyekuwa anatakiwa kuzaliwa.
Exactly.
Sasa mtoto wa nne na watano, ugomvi huo ulifikia hatua gani? Na je, mama alipata suluhisho au baba alitafuta njia nyingine?
Okay. Sasa kwa huyo ni mtoto wa tatu sasa. Mtoto wa nne akazaliwa, anaitwa Judith, ni mwanamke tena. Unaweza sasa hapo ukaona. Kwa hiyo ina maana mama akichukua ujauzito anawaza siku nikizaa mwanamke hapa ninaweza kurudi kwetu, unaona. Na mtoto wa tano pia alipozaliwa akawa ni mwanamke tena, anaitwa Ellen. Unaona hapo mambo yalivyokuwa sasa hapo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mgogoro ulikuwa unakuwa nyumbani. Ninaamini kwamba kuna msikilizaji ambaye anatusikiliza hapa anapitia changamoto ya namna hii, na huenda mwingine anapitia changamoto ya kutokuwa na mtoto kabisa. Ninataka nimtie moyo ya kwamba Mungu anatujali. Kwa hiyo akazaliwa mabinti hao watano. Unaona sasa. Sasa yule mzee akinisimulia hiki kisa akaniambia baadaye alichogundua ni kwamba mbona tatizo halipo kwa mama. Ujue wakati mwingine tunapopata tatizo, usipojua kwamba tatizo liko wapi, utakuwa unaishi na hilo tatizo.
Na tunaanza kunyosha.
Na tunaanza kunyoshiana vidole ya kwamba wewe umesababisha hiki, wewe umesababisha hiki. Unaona sasa mambo yanavyokuwa hapo. Kwa hiyo baadaye yule mzee akagundua tatizo halipo kwa mama. Lakini niseme kitu kidogo hiki, nadhani kitamsaidia sana msikilizaji. Tatizo linapotokea katika muktadha wowote ule, kuna mambo mawili ya kufanya, mawili tu, wala hakuna lingine. Jambo la kwanza ni kukopi tatizo. Kuna jambo ambalo likitokea you can't solve, huwezi kulitatua. Kwa mfano, umefiwa na mzazi, huwezi kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo unatafuta namna ya kuendana, to cope with that situation, kuendana na hali hiyo. Hiyo ni njia bora, na Wakristo wote au wanadamu wote ni lazima tujifunze kufanya jambo hilo. Lakini kuna jambo la pili, na hili jambo la pili ni kusolve tatizo. Kwa hiyo you can cope or solve problem. Tatizo ambalo unasolve ni kama sasa hilo, mtu anataka mtoto, kuna namna ambavyo unaweza kufanya.
Sijui unanielewa msikilizaji hapo, na hiyo namna nitaieleza leo.
Lakini pia kwenye hiyo namna ya kutatua tatizo, hasa kwenye swala la mtoto, unaweza ukataka kulitatua kwa namna fulani, lakini yote sawa, unajaribu kutatua tatizo, lakini bado unaliacha mikononi mwa Mungu, maanake si yeye ndo anajua namna ya kulifanya.
Ndio. Exactly. Uko sahihi kabisa. Na kwa nini nasema uko sahihi? Ni kwa sababu Mungu yupo juu ya yote. Mungu yupo juu ya yote. Kwa hiyo jambo lolote ambalo tunalifanya ni lazima kumwachia Mungu.
Sasa umezaliwa na baba, hali ilikuwaje sasa katika
Ndio. Ndio. Labda nieleze hili litamsaidia msikilizaji sasa kwamba wamezaliwa watu watano. Ikawaje sasa nikazaliwa? Yule baba ananiambia kwamba alichokifanya baada ya kuona hiyo hali, aligundua kwamba tatizo halipo kwa mama wala halipo kwake, ila tatizo liko kwamba hajaongea na mwenye watoto. Yaani hilo ndio lilikuwa tatizo.
yani alipanga bila kuongea
Alikuwa anapanga ya kwamba ujue, unaweza ukasema mwaka huu nitajenga, mwaka huu nitaoa, mwaka huu nitaenda shule, lakini swali ni kwamba umekubaliana na mwenye uwezo na mwenye anatoa hivyo vitu.
na mwenye anatoa hivyo vitu.
Kwa hiyo ananiambia nilichogundua ni kwamba oh, the problem is not this woman. Tatizo ni kwamba sijamwambia anayeweza kutoa nini. Kwa hiyo ananiambia nilipogundua siri hiyo mara moja, yule mzee ananiambia alikuwa mwalimu wa mimbari kwenye ibada kanisani, akaenda kanisa linaitwa Mshewa, liko Kilimanjaro Same kule. Alipofika pale akapiga magoti ile sehemu ambayo alikuwa anaimbisha nyimbo, akamwambia Mungu, kwa mara hii tu, kwa mara hii tu ninaomba unisikie, mtoto atakayezaliwa awe mtoto wa kiume. Unaona sasa mambo yanavyokuwa hapo. Kwa hiyo baba ananiambia alipoomba hilo ombi akaamini ya kwamba nimezungumza na mwenye watoto, nimeshazungumza naye, sasa shida ni nini? Na kweli 98 akazaliwa kijana wa kiume na ni mimi.
Sasa kwa kuzaliwa kwako inamaanisha ndoto ya mzee imerudi kwenye mstari.
Ndio. Yani the concept is, jambo la kwanza, kuzaliwa kwangu kulileta amani nyumbani, na amani hiyo ilikuwa ni everlasting peace, amani ya kudumu. Yani yale maneno yale, sio kurudi kwenu, si nini, yaliishia 98 mpaka leo. Kwa hiyo amani ikatawala. Mzee anaponiona hivi, yani tabasamu linabubujika. Kwa hiyo unaweza ukafikiria hata furaha ambayo mama alikuwa nayo baada ya kuzaa mtoto wa kiume, ambalo lilikuwa ni hitaji la muda mrefu. Unaweza ukachukulia 85 mpaka 98 ni miaka kama 13 hivi. Kwa hiyo jina tu limeandikwa 13 years
Ndio inakuja kutimilika.
ndio linakuja kutimika kabisa.
Wisley, dakika zetu zimebaki chache.
Ndio.
Sasa maanake sasa nakaa kuwaza, mzee alitaka mtoto wa kiume mmoja, sasa amempata.
Ndio. Ndio.
Je, pamoja na furaha na amani ndani ya ndoa, lile lengo alilokuwa nalo ambalo amesema mara ya kwanza ilikuwa mtoto wake asome, afanye kile ambacho yeye alishindwa kufanya.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna vitu vingapi ambavyo mzee alishindwa kufanya mpaka akataka mtoto wa kiume azaliwe ili akafanye vile?
Nadhani nilishasema mwanzo kwamba hitaji la yule baba lilikuwa kuwa mwanateolojia, mwanazuoni wa Biblia.
Ni hilo.
Yani hilo ndio lilikuwa ni hitaji kubwa. Ndio maana kwenye sehemu ya pili ya somo hili nitaeleza sasa baada ya hapo nini ambacho kimetokea. Ndio.
Sawa. Na kwako wewe kama niseme sasa, kwa sababu umehadithiwa na mzee, siwezi kusema ni shahidi 100% kwa sababu haukuwepo, lakini kwa kuhadithiwa huko, ni kitu gani umepata wewe kama mtoto sasa ambaye ulikuwa unahitajika kupatikana katika maisha yako, lakini pia kumwambia mtazamaji anayetuambia yule ambaye anapitia shida aidha kama ya kwako ama inaweza ikawa inaendana kuendea mwelekeo wako.
Sawa, right. Ndio. Aha. Well done, well done. Ndio. Alright. Na hii kuna jambo kubwa ambalo nimejifunza. Kwanza nimejifunza hili ninapohitimisha kwamba kuna majibu matatu ya maombi.
Matatu ya maombi, ndivyo ambavyo ilivyo hivyo. Jibu la kwanza ambalo Mungu amekuwa akiwapatia watoto wake tunapoomba ni ndio. Na hili ni jibu ambalo unapoomba immediately, hapo hapo Mungu anatoa majibu. Na labda mtangazaji na msikilizaji nikuambie hivi, majibu ya namna hiyo ni majibu ambayo unapoomba hilo hitaji lako Mungu anatukuzwa kwa hilo jambo. Kwa mfano, mtu mwenye pepo tukimuombea hapa, imani yetu ni kwamba at the moment, hapo hapo atapona. Kwa hiyo jibu la ndio linatolewa mara moja hapo hapo. Eliya akiwa katika mlima wa Karmeli anasema, Mungu, na ijulikane leo ya kwamba upo, dunia ijue ya kwamba wewe. Majibu ambayo sifa zinarudi kwa Mungu yanatolewa immediately. Kwa hiyo hilo ni jibu la ngapi? La kwanza katika maombi. Jibu la pili katika maombi ni subiri. Ndio maana Biblia inasema pray consistently, ombeni bila kukoma. Kuna maombi mengine ambayo unapaswa uombe, lakini katika muktadha wa kungoja, na hiyo ni kwa sababu ya hekima ya Mungu. Na ndiyo maana nitumie mfano huo huo wa Eliya. Ameomba kwamba mvua inyeshe, akamtuma mtumishi mara ya kwanza, mvua hakuna. Mara ya pili, mvua hakuna. Mara ya tatu haoni dalili, mpaka mara ya saba. Si unaona hapo mtangazaji, ndipo ambapo anaona mvua sasa inataka. Kwa lugha rahisi, angeomba mara mbili mvua isingenyesha. Hata Naamani alioga mara ya ngapi? Kuna neema katika kungoja. Kwa hiyo ninatamani nimtie moyo msikilizaji ya kwamba kuwa mvumilivu, Mungu anaona. Na jibu la tatu katika maombi ni hapana.
Hivi hapana haiwezi kuwa kama subiri.
Hapana, nitakueleza vizuri utanielewa. Wakati mwingine tunapoomba Mungu anasema hapana. Na nimejiuliza sana teolojia ya hapana ni nini? Kwa nini Mungu aseme hapana na sisi ni watoto wake? Tumeumbwa kwa sura yake.
Alisema chochote mtakachoomba.
Na amesema anything, chochote unachoomba, hata kama ni kuhamisha mlima utafanyaje? Lakini kuna wakati mwingine tunapoomba Mungu anakataa. Sasa nikupe mfano huu ili unielewe vizuri. Hili linakuwaje? Musa anamwambia Mungu ya kwamba ninataka niende Kanaani, nifike Kanaani. Mungu akakataa, akasema hapana. Badala ya Musa kwenda Kanaani ya duniani, akaenda Kanaani ya wapi? Si unanielewa hapo?
Kwa technically nilijibiwa ombi lake.
Twende taratibu sasa hapo. Eliya na yeye kuna muda alipotafutwa na yule mwanamke hodari kabisa, akamwambia Mungu, mimi si mwema kuliko baba zangu, ni heri tu nilale kuliko kutafutwa na mfalme. Lakini Mungu akamwambia utakufa. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba Mungu alikataa ombi la nani? Ina maana angekufa Eliya angesema Mungu amesikia, lakini badala yake Eliya akaenda mbinguni bila kuonja nini? Teolojia ya hilo ni nini? Hapana ya Mungu ni bora kuliko ndio nasubiri, kwa sababu anapokuambia hapana atakupa kilicho bora zaidi ya kile ambacho wewe ulikuwa unafanyaje.
Inamaanisha kuna kitu.
Na hiyo ndiyo maana yeye anaitwa Mungu, na ndio maana tukiomba tunasema Mungu, nina shida yangu ni hii, ninataka mtoto, ninataka kitu fulani, lakini mapenzi yako yatimizwe.
Basi ninashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi leo, na mimi nadhani hata mtazamaji naye amepata kitu kupitia kisa hiki.
Ndio. Amen, amen, amen.
Yes, kuna ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hiyo tu ya watoto.
Ndio.
Sasa nikupe nafasi ya kama dakika moja kumpa ushauri ama kama una neno la mwisho la
Labda tu neno la mwisho la kufunga nisome kitabu cha Isaya 66 fungu la 2. Anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu vyote hivi vikapata kutokea, asema Bwana. Ndivyo ambavyo Mungu anasema hivyo. Na nikwambie hivi msikilizaji na mtazamaji ambaye anatutazama hapa, mtu anapoomba kuhusiana na mtoto, Mungu hanyamazi. Ukisoma Mwanzo 14, malaika wale waliposhuka kutoka mbinguni, Mungu akamwambia Ibrahimu, mwakani wakati kama huu. Na hili ndilo ombi langu kwa msikilizaji ambaye ana shida na mtoto, mwakani wakati kama huu apakate mtoto mikononi mwake. Hili ndilo ombi ambalo aliomba Hana katika kitabu cha Samueli wa kwanza.
1:10 anasema huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, alikuwa na uchungu sana kwa sababu hana mtoto, akamlilia Bwana. Mwakani wakati kama huu Samueli akazaliwa. Hili ndilo ambalo lilitokea kwa Samsoni alipozaliwa. Hili ndilo ambalo lilitokea kwa Yohana Mbatizaji. Na mwisho nikwambie, mtoto anayechelewa kuzaliwa sio wa kawaida. Ndio maana ukisoma kisa cha Isaka unafahamu matendo yake. Matendo ya Samsoni yalikuwa na nguvu sana. Matendo ya Samueli yalikuwa na nguvu sana. Matendo ya Yohana Mbatizaji hayakuwa ya kawaida, yalikuwa matendo makubwa ambayo yalionyesha nguvu za Mungu. Kwa hiyo msikilizaji, nikutie moyo ya kwamba Mungu anakujali, Mungu anakuona, usisite kuomba.
Amina. Wisley, patie ombi.
Basi tuombe. Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante sana kwa ajili ya kipindi hiki. Nimeeleza namna ambavyo wewe ni Mungu unayetujali, namna ambavyo unawasikia watoto wako. Mmoja wetu anayetutazama hapa ambaye ana shida ya mtoto siku hii ya leo, ninakuomba fungua kule kulipofunga apate mtoto kwa utukufu wa jina lako. Wasaidie wasikilizaji, wasaidie hata mtangazaji hapa ambaye nimekuwa naye muda huu, katika jina lake Yesu. Amen.
Amina. Wisley, asante sana.
Ninashukuru sana.
Karibu tena siku nyingine.
Mungu akubariki. Amen.
Mtazamaji wa kipindi cha Mkono wa Bwana, karibu tena siku nyingine, lakini kwa siku ya leo mpaka kufikia hapa tumemaliza sehemu hii ya kipindi chetu. Ni matumaini yangu kwamba umefahamu kile Wisley alichokieleza, lakini pia zaidi ya yote umeguswa kwa namna moja au nyingine kwa kile alichokieleza. Ni hadithi ya wazazi wake, lakini kwa namna moja au nyingine inagusa maisha yetu ya sasa, lakini pia ndoa za watu kadhaa, na ni matumaini yangu Mungu kwa hadithi hii ama kwa kisa hiki atakuwa amegusa na ataponya ndoa yako, atasikia lile ombi, lakini pia atajibu.
Amen. Amen.
Na ulikuwa nami Rebecca Dennis nikiwa naye Wisley. Mpaka kufikia hapo, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri.